Ni kuwabebesha mizigo.
Nabebesha tu mizigo.
Nina matatizo mazito, yaani siwezi hata kuyaelezea rafiki yangu. Umri huu ni mdogo, lakini vitu nilivyobeba ni vizito. Napata uchungu rafiki yangu, ni matatizo mazito ambayo sikuyatarajia hata kidogo.
Jamani, kuna nini rafiki yangu?
Si unamkumbuka Hamisi?
Ndio.
Sitaka kunioa.
Sasa kimetokea.
Nashindwa nianzie wapi, niishie wapi ili nikuelezee rafiki yangu.
Kuna nini rafiki yangu, si uniambie? Mbona nitie hofu?
Leo si ndo tukaenda hospitali. Akasema twende tukapime, mimi sawa. Kufika pale hospitali tukapima vipimo vyote. Akasemaje? Bado kipimo kimoja. Nikamwambia kipimo gani? Akaniambia kipimo cha mimba. Nikamwambia hey, Hamisi unafikia stage hii mpaka uniamini kwamba mimi nina mimba? Mimi sina mimba. Nikajikataa mapema. Akasema tupime ili tuwe na uhakika zaidi. Mimi nikaona isiwe kesi. Tukaenda kupima. Si vipimo vikaonyesha kwamba mimi ni mjamzito.
Kuna nini?
Na mimba.
We, usitaki niamini kuwa mimi sikajua. Kwa rafiki yangu kashindwa hadi kujikataa.
Ningekataaje sasa pale? Vipimo vishaonyesha nina mimba, ningekataa nini sasa?
Wewe rafiki yangu, singemwambia vipimo vibovu.
God have mercy upon us.
Si ungeenda pale kwa rafiki yetu yule juu na mama ungeniambia tungeenda kuongea naye yule.
Nimejitahidi kukataa, lakini ukweli ni mzembe.
Yaani rafiki yangu ni mpumbavu sana, ni mzembe. Jamani, hadi mtu afikia hatua ya kujua. Mbona mzembe sana kiasi hicho? Unini mwenzio? Sasa hivi na watoto watatu. Yaani nampakazia tu mbaba watu. Yule boya ananipa mimba, hana hela. Nampakazia mtu nanili baba wa watu amekubali na analea. Sasa kwa nini umeshindwa kumpakazia Hamisi?
God have mercy upon us.
Kwa hiyo unataka nikuige wewe vitu unavyovifanya, si ndio? Damu za watu unapakazia watu wengine, si ndio?
Sasa je, unapofanya wewe umebeba mimba ya mtu asiyokuwa na hela, utafanyaje? Utaishije rafiki yangu? Atakusaidia nini yule kapuku? Atakupa nini yule mkaka? Ana mbele wala nyuma. Sasa niambie, utaileaje hiyo mimba rafiki yangu? Na mwenyewe huna kazi. Sasa utafanyaje?
Yaani hayo maneno yako yananichoma. Unajua yananichoma.
Sasa sikia nikwambie rafiki yangu. Siku yaani sasa hivi usiniangushe kabisa. Kuna boya mmoja hivi anakufuatilia sana. Yaani amekuja kwangu zaidi sio mara tano. Anakupenda sana. Sasa rafiki yangu nachotaka sana nikwambie, huyo boya umkubali. Na yani ufanye juu chini, ulale naye na hiyo mimba mpakazie. Baada ya siku mbili tatu mwambie nina mimba yako.
Akisema tukapime na hiyo mimba ikizidi,
Sasa hapo rafiki yangu na wewe unashindwa kujiongeza. Si unaongea na yule daktari ambaye unaenda kupima hiyo mimba? Unavyoenda kule kupima si unampanga? Acha uzembe rafiki yangu. Wewe mtu mzima.
kamoyo yani kashaanza.
Unaionaje pointi yangu rafiki yangu?
Yaani katika vitu ambavyo umeongea leo umeongea good point.
Ah, we, siwezi kukufurahisha rafiki yangu. Sasa na wewe sasa. Usije ukaniaibisha.
Ah, shoga yangu yamekuwa hayo. Yaani umeongea kitu kizuri tena unataka tena uanze kunichamba tena.
Yaani wewe nakujua. Utaenda kufanya ujinga huko, afu mimi nikapatia aibu.
Ah, yaani shoga yangu, yani kwa hiyo point, yani nilikuwa naumiza kitu.
Mimi sitaki hiyo aibu rafiki yangu.
Unajua mimi ndo maana nakupendaga rafiki yangu jue.
Hey! Dunia hii maboya we.
Dunia hii maboya hawaishi ni kuwabebesha mizigo.
Nabebesha tu mizigo.